Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi vile mwenzangu hapa ameomba msamaha, mimi nilikuwa nasema tusameheane tu, kwa sababu mimi nilisema mambo mingi wakati ya uchaguzi, na wewe pia na weti wako walisema mambo mingi kuhusu baba yangu. Mulisema yeye ni mkitandawili, mulisema yeye ni mchawi, mulisema yeye ni mtu anakimbia usiku, na mimi sasa ikabidi niseme mengine. Sasa tukapambana. Sasa hiyo maneno tusameheane kuanzia leo hapa kwa Oparanya. Sasa vile tunaelekea, mimi nimefurahi kwa sababu saa hii nchi yote inasikia vile mwenzangu chairman ya budget, kulingana na ushuru ambayo imerogotwa, kila mtu anapata nafasi yake ya maendeleo.
Nchi yote sasa inasikia wanapata
Tunataka kupambana na siasa ya exclusion hii ya kufungia wengine nje na wengine wako ndani huko tu, mfupa iko kwa mdomo, wengine wanakunywa maji huko nje. Sisi hatuwezi kubali hiyo, hatuwezi kubali. Kwa hayo machache, mimi nataka kusema asante sana. Next week unakuja huko Nyanza, tunakukaribisha Mheshimiwa Rais kwa Mungu, kwa roho safi, ukuje utembee. Sisi watu ya ODM ni watu ambaye amani, tunapendana. Hata Oparanya iko huko lakini bado kwa ODM, asikudanganya ati ametoka ODM, bado yeye ni mtu ya ODM. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Junet amesema tusameheane, si ndio? Wangapi wanasema hata rais tumsamee na tusamee pia?